Taarifa nyingine zinaarifu kwamba kampuni ya mvinyo ya Patiala Distillers Limited imetishia kuwashtaki viongozi wawili kutoka kaunti ya Nyeri ambao ni mbunge wa Mathira Eric Wamumbi na seneta Wahome Wamatinga kwa madai ya kuongoza umati kuharibu mali yao ya kampuni hiyo. Kampuni hiyo inayotengeneza mvinyo aina ya Flying Horse na Diamond Ice inasisitiza kwamba ina kibali cha kutengeneza pombe hiyo ambayo imekubalika. Mwanahabari wetu Martin Munene anatupasha mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Wabunge hao wawili waliongoza umati na kuvamia ofisi ya naibu kamishna wa eneo la Mathira Mashariki na kuharibu pombe ya takriban shilingi milioni 6 ya kampuni ya Patiala Distillers. Kupitia wakili wa kampuni hiyo Danstan Omari, kampuni ya Patiala imetetea bidhaa zake ikisema kuwa ni salama kwa matumizi ya binadamu na kuwa zimeidhinishwa na shirika la KEBS na pia mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA.
We cannot allow politicians to interfere with private businesses. This entity is licensed. This entity is selling products that meet all the certification required.
Has gone through the process of the blending, filtration, the bottle has been washed, dried, the labels have been applied well, the capping was done well, the KRA stamp was applied very well. And this brand has complied as per the regulations.
Kadhalika, kampuni hiyo pia imeandikia IPOA waraka ikidai kuwa matukio ya tarehe 26 huko Mathira ni kinyume na sheria na hayakufaa kamwe. Wakati huo huo, halmashauri ya kutathmini ubora wa bidhaa nchini KEBS inadai kuwa imepata malalamishi kuhusu usawa wa bidhaa hizo na kuagiza kampuni hiyo kusitisha utengenezaji wa bidhaa hizo. Hata hivyo, kampuni hiyo inashikilia kuwa hatua hiyo si ya haki, kwani pombe wanayotengeneza imetimiza viwango vyote vilivyowekwa na serikali.
Kenya Revenue Authority cleared the consignment that it complies with all the tax regime. KEBS, the entity created by the law to deal with that issue, cleared. All the other entities, plus the government chemist, cleared the drink.
Martin Munene, Runinga ya Citizen.